Ndugu wananchi, napenda nikukumbusheni tu, mbali ya skuli hii ya Mwambe, skuli za ghorofa 25 zinajengwa kote nchini kwa lengo la kuhakikisha vijana wanasoma katika mazingira bora na yenye utulivu. Skuli zote hizi zinajengwa ndani ya mwaka huu wa fedha 2023/24. Kati ya skuli hizo, skuli 4 zinajengwa katika mkoa huu wa Kusini Pemba, zikiwemo skuli hii ya hapa Mwambe, Ole, Michakaini na Kiwani. Skuli hizi zote zitatakiwa mwaka huu, zitakamilika mwaka huu, kwa maana ya mwaka huu wa fedha, na kupatiwa vifaa vikiwemo samani kwa walimu na wanafunzi, kompyuta na walimu, kama ambavyo amekwisha kuzungumza Mheshimiwa Naibu Waziri. Jukumu lenu sasa ni kuhakikisha tunaendelea kuandikisha watoto wetu skuli mara tu wanapofikia umri wa kwenda skuli. Ndugu wananchi, skuli hii ni yenu wananchi wa Mwambe. Hivyo ni kuombeni muendelee kutoa mashirikiano ya dhati kabisa ya hali na mali ili skuli hii ikamilike kwa wakati uliopangwa na watoto wetu wafaidike na iweze kuwa chanzo cha kutoa wataalamu wa fani mbalimbali kwa faida yao, wazee wao, Wazanzibari na Watanzania wote kwa jumla. Na wasihi wazee wote wa Mwambe na kwengine kote kufuatilia maendeleo ya watoto wenu katika kuhakikisha wanafanya mazuri na wanakuwa watoto wenye nidhamu na uzalendo wa kuipenda nchi yao. Aidha, nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi kuyatunza majengo haya mara tu skuli hii itakapokamilika na kuanza kutumiwa rasmi. Naomba kila mmoja wetu awe mlinzi na msimamizi wa matumizi bora ya skuli hii. Naomba wananchi wote tutoe ushirikiano kwa uongozi wa skuli pamoja na kamati yake katika kuhakikisha skuli hii inatunzwa. Kufanya hivyo kutasaidia vizazi vyetu vingi kufaidika na miundombinu hii. Ndugu wananchi, nimalizie hotuba yangu kwa kuushukuru tena uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa usimamizi mzuri wa miradi ya elimu. Na washukuru pia wale wote waliofanikisha maandalizi ya shughuli hii, na kuombeni nyote tuendelee kuyaenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar kwa lengo la kuwapatia watoto wote wa nchi hii elimu bora kwa kudumisha upendo, amani na mshikamano wetu ili tuweze kupiga hatua kubwa zaidi ya maendeleo ya nchi yetu, kwani umoja na mshikamano ndio msingi wa maendeleo ya taifa letu.